What's up maniga, naitwa Ronny Nyombinyo K Kantu Dede katika uwanja wa TWM. Mwanangu, kama unavyoona hapa tupo kwa To Say What's Up, yani tunasema studio kwa To Say ndo tupo tena leo. Kama unavyotuona mwanangu, tupo tunapambana asubuhi ya leo. Mwenyezi Mungu katu bless sana, tulali pia tupoi, kwa sababu tukipoa wengine watashika nafasi yetu na tuhitaji kuipeleka au kuwapatia watu wengine. Kama unavyoona tena tupo na blaza yetu anaitwa Thomas. Thomas tumemkuta kwa To Say WhatsApp, afu kutakuwa maneno ambayo anataka kutuambia kwa siku ya leo. Tusikokote sana ile sana. Kumbuka hii ni TWM katika uwanja wetu, hatulali wala hatupoeshi mwanangu. Blaza, inakuwaje tena tumekutana?
Hii ni TWM.
Asante.
Nakubali au vipi?
Nakubali sana blaza.
Na support hicho kitu.
What's up?
Apply Thomas.
Asante sana blaza. Tumekuona leo upo kwa To Say WhatsApp, pia tunakuona upo na vijana wetu pale wanatutazama tazama huko na vicheko vingi sana. Vipi, ndo unaanza mambo nini?
Kama nilivyoongea jana na tena narudia kuongea ni kwamba support ni ile ile na nguvu ni ile ile. Mashabiki waendelee kutusupport, nyimbo kali zinakuja. Kwa kikubwa ni kwamba leo tumekuja, tupo studio tuna record, lakini kikubwa tumekuja na mtu muhimu sana ambaye labda anaweza akaongea kiufupi kwamba inakuwaje, lakini ni brother yetu ambaye anatusupport kila hatua tunapodondoka.
Labda tuongelee kitu kimoja. Tumekuona hapa ulikuwa na akina Gatuso wapo hapa na akina Mama Zuu tumewaona hapa. Sasa tungeomba vipi, una jambo lolote la kufanya nao ama?
Jambo lipo, lakini si unajua wakija hapa ni kwamba ni vijana ambao wanafanya kazi nzuri, na wakija hapa ina maana wanaonyesha upendo, so umeelewa. Kwa kitu kimoja ni kwamba kazi zipo ambazo zipo nyingi na tunaendelea tutafanya kazi nyingi sana.
Utafanya kazi nyingi bado zipo, yani unapika vitu vichungu zaidi sana ili viendelee kupikwa vizuri.
Siwezi kupoa bro.
Huwezi kupoa.
Siwezi kupoa sasa hivi kama nilivyokuahidi. Kwa mambo ni moto balaa.
Asante sana. Kwa hiyo ikiwezekana hata kolabo moja na ndugu yetu Nyago nini itapatikana moja pale.
Kolabo kivipi yani? Labda sijaelewa.
Na kumshirikisha mdogo wako kwa sasa hivi.
Dogo ashaniomba kolabo tushafanya. Ile kolabo tulifanya, lakini sitaki kwenda huko sana kwa sababu tuna mambo mengine. Sema nashukuru Mungu kwa sababu niko na brother zangu, tupo naye. Yeye anaweza kadondosha neno yoyote ambayo labda inaweza kuwa muhimu, unaweza kumuuliza yeye.
Asante sana. Ebani, blaza yetu ametuambia kwamba tuachane na yeye, labda manager, tuseme labda manager. Si ndio blaza? Manager.
Ndio.
Asante sana. Labda manager ndo anaweza kuwa na maneno mengi sana ya kutuambia sisi kama TWM. Manager wetu, unaweza kuwa na lipi kwanza la kutuambia sasa hivi? Na tungeomba zaidi sana tukufahamu kwanza kwa majina. Unaitwa nani vile?
Kwa majina naitwa Yasini Boniface Ezekiel, natokea Nyarugusu kijijini. Ambalo ningesema juu ya vijana kwamba pambane kazi, wakaze moyo, shida sio pesa, shida wapambane. Niko tayari kuwasapoti kwa kila lolote lile litakalotokea.
Kwa hiyo unachohitaji wewe ni upambanaji kwanza.
Nachokihitaji wapambane. Yeah, fedha ipo.
Asante sana. Bana, huyu hapa ni manager. Kama unavyomuona blaza zetu hapa anapiga pamba moja kali sana. Kwanza tungeenda kwanza na hii moja hii, wanaita pamba gani? Hii wanaita inatoka brand gani kwanza?
Hii kama jinsi unavyoiona ni pamba tu ya kawaida.
Asante.
Yeah.
Imeenda ngapi?
Ila hapa inaenda shilingi 45,000.
45. Ya ndani vipi? Pamoja na ndani?
No. Hii hapa ni shilingi 30,000.
30.
Ndio.
Asante. Vipi simu?
Simu ya kawaida tu lakini na nusu.
Asante sana. Kama unavyomuona blaza zetu amedamshi ile mbaya. Huyu hapa ndo manager. Huyu hapa ndo manager kama unamuona bana. Sasa kwa vijana wetu, ni mara ya kwanza kuingia studio au kuna nyimbo zozote zile ambazo ushawahi kuwapatia support?
Yeah, kuna nyimbo ambazo wameshawahi kuzitoa, lakini vijana nimeona kwa mziki wa Nyarugusu kijijini, nikaona watoke kidogo wabadilishe mazingira na wao waweze kutoka kama watu wengine wanavyotoka, kama vile wakina Nyago, Upright, kina Diki, ya hivyo tu.
Kwa ningeomba wazidi kuwa support hawa vijana ambao tutakuwa nimekuja nao hapa. Yeah, hivyo tu.
Tofauti na Apolite Thomas, vipi? Hakuna kigongo ambacho unaweza ukapendelea zaidi sana wapige na msanii tofauti hapa kwetu nyumbani?
Yeah, wapo wengi. Yeah.
Kama nani vile?
Kama Diki. Yes.
Katika wasanii ambao unawakubali zaidi sana, tumtoe kwanza blaze yetu Apolite Thomas. Wewe kama manager, katika wasanii ambao pia unaweza ukasema kwamba huyu msanii akiendelea vile ambavyo anavyopiga naweza nikamsajili pia, nani?
Tukisema katika wasanii walioko kambini Nyarugusu hapa au walioko nani Nyarugusu kijijini, Popote pale.
Popote tu.
Of course wote kama kuongeza nguvu kama Diki. Yeah, hapo tunaweza tukasupport kina Nyago wote wanaimba vizuri, kina Azu wanaimba vizuri wote. Yeah. Akataka kufanya kazi na mimi wote tutafanya wote kazi.
Sana. Asante. Labda unaweza kuwa na lipi la kuwaambia watu ambao wanakutazama sasa hivi, watu wa TWM na pia wale ambao wanajiandaa ili kuwa mashabiki wa vijana wao?
Ya, la kuambia ni kwamba waweze kutusupport. Yeah, wasupport na vijana ambao watatoa kazi yao, wawashike mkono, wazidi kuwasupport washabiki hivyo. Pale wakatapokuwa wamekosea, basi ni binadamu wanakosea, hivyo tu.
Asante sana.
Yeah.
Bana, hii hapa ilikuwa exclusive interview kutoka kwa blaza zetu Apolite akiambatana na manager wake na watu wake ambao wapo naye. Sisi hapa TWM. Bana, mimi naitwa Ronnie Nyombinyo aka Kantu Dede. Nyuma ya kamera naitwa Bade, ni mmoja hivi. Usiache kusubscribe, like na comment, kwa sababu ukicomment na ukisubscribe, ukigonga kile kikengele utakuwa kwanza kupata update zetu mwanangu.